Mpendwa wetu ambaye unatufuata kwenye No Parking TV, na leo tena tuko kati mahali hapa. Leo tutaongelea mambo mazuri mazuri sana, na leo labda hatutakuwa Kongo, leo tutaingia kwenye ndege na kuruka mpaka Tanzania, na sitaongea mengi sana sababu nina mgeni katika studio, na yeye siye mgeni tena, sababu mara mingi mnamuonaka katika kipindi cha Politique de chez nous, anazoeaka kukuya kutuvisite ama kutuangalia. Leo pia alikubali wito wetu ambayo tulimuita, tukasema kwamba leo tutaongelea kuhusu Tanzania, na ye ana ujuzi sana kwa mambo ya Tanzania, ndio tukasema acha tumuite, tumuulize, atuambie mambo iko namna gani, na ye acha tumsikie jina yake nani.
Naitwa Jackson kwa jina maarufu Keep Forward.
Asante sana Keep Forward, na karibu tena katika studio yetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unajua watu wengi wanakusikia tu, lakini hawaja kuona. Watu wengi nasikia sana wanakusikiaka tu, eh?
Yeah.
Surtout wanakujua banazaniaka jina yako No Parking.
Oh, yeah. Oh, yeah. Naelewa watu wengi wananizoea kwa jina No Parking.
Aha.
Lakini naitwa Keep Forward. Niite Keep Forward.
Jina yake Keep Forward, Jackson Keep Forward.
Keep Forward, yes.
Jackson Keep Forward.
Yeah.
Katika studio kabisa tunafurahi sana kukupokea leo.
Nashukuru sana, shukrani sana.
Asante sana. Na leo tutaongea kuhusu Tanzania.
Sawa kabisa.
Na unajua kwamba sisi tuko mbali sana na tuko tunapenda wapendwa wetu, wasikilizaji wetu na wale ambao wanatuona kwenye matelevision zao na wale washabiki wetu wajue kitu gani iko inaendelea. Na ndio kwa maana tulitia hii kipindi katika Swahili.
Ndiyo.
Hatukupenda kuitia katika French, hatukupenda kuitia katika English, hatukupenda kuitia katika lugha zingine, tukapenda tuitie katika Swahili ili sababu batu yote ya Swahili kwanza waprofite kujua nini kunaendeka katika manchi zetu.
Na Tanzania inaongea Kiswahili yote.
Na Tanzania pia inaongea Swahili. Na lakini wao walikuwa Swahili nzuri sana ambayo inatakata takata hapa.
Ah.
Lakini mtatuhurumia sababu sisi hatuna Swahili ya kutakata takata bwana.
Tutachonga chonga hivyo hivyo viazi.
Tutachonga chonga tu na mtaweza kutusikia.
Kweli.
Najua kwamba mtatuelewa sababu hatukuzaliwa katika mambo ya Swahili, lakini ukubali kwamba tunajikaza kabisa ili uweze kutusikia.
Kweli. Ndiyo.
Na tunaona mambo shamra shamra iko inapitikana Tanzania siku hizi. Watu hawalale kabisa, watu hawasinzii. Kila siku watu wanaimba, kila siku watu wanasema, watu wanasema mtu huyu, bwana we.
Mmoja.
Tuambie kwanza ni nani bwana?
Bwana, navyojua shamshama siku hizi ni kwa ajili ya uchaguzi.
Ndio, ndio.
Yeah, najua kwamba Tanzania sasa hivi kwenye uchaguzi na inawezekana wiki hii kutakuwa na uchaguzi mkubwa sana.
Kabisa.
Alafu ni uchaguzi ambao kuna upinzani mkubwa sana. Kuna upinzani mkubwa sana. Mtu ambaye anazungumziwa sana, hajazungumziwa leo hapana.
Ndio. Ndio.
Amezungumziwa toka ngana anaingia kwenye urais. Yaani hii miaka mingapi ambayo ameingia kwenye urais ndio kuzungumziwa sana mpaka tarehe ya leo.
Ndio.
Nani John Pombe Magufuli, Joseph.
John Pombe Magufuli Joseph.
Ndio. Hiyo majina ya Joseph inakuwa ya baba yake.
Joseph bwana, Joseph.
Uje upate mtoto wako nawe Joseph.
Sasa shida ni kwamba kila mwenye anapewa jina Joseph anaribishaka tu, lakini Magufuli yeye anafanya mzuri. Sijue hii ni ngambo yangu.
Mbo sitaki kuingia huko naweza mwezi mimi sijui.
Haya, hii ni ngambo yangu mimi.
Yeah, kweli kabisa.
Sababu tukisikia ba Joseph Mobutu, Joseph Kasavubu, Joseph Kabila,
Joseph Kabila. Majina ya rais rais.
ba rais bwana.
Wow.
Na unaitwa nani? Joseph? Manake na utakuwa president. Lakini wakati unafika kuwa president, ndugu yangu, usikuwe kama vile Joseph Kabila. Lakini asante sana kwa Joseph Magufuli, sababu wewe kabisa ulionyesha uraisi wako wa kweli na wa kimungu.
Kweli, yeah.
Bwana.
Yeah.
Sali Magufuli.
Tumpongeze, tumpe pongezi zake. Yeah.
Tunakupatia pongezi kabisa.
Kweli, hiyo ni kweli.
Tunakupatia pongezi Pombe Magufuli.
Pombe.
Pombe.
Huyu jamaa. Sawa tu.
Lakini tuambie kwanza uchaguzi inaendeka namna gani bwana?
Yeah, kampeni zinaendelea na
Uchaguzi bado?
yeah, kampeni ndio zinaendelea.
Oh, okay, kampeni kwanza.
Yeah, kampeni ziko zinaendelea vizuri na kuna kila siku niko nafuatilia kampeni ziko zinaendelea. Ni vyama vingi lakini ambao wako kwenye top ni vyama viwili.
Ndio. Wow.
Chama cha Tundu Lissu pamoja na mwenyewe Magufuli.
Tundu Lissu, Magufuli, Pombe.
Ndo Chadema ni nani? Chadema na CCM ndio iko napambana sana, na ninavyojua ni kwamba kwa kweli Magufuli ni rais mzuri, lakini kuna mapambano ambayo iko napitia ndani, kwa sababu mtu ambaye iko napambana naye mtu ambaye ni alikuwa mbunge, ni mbunge, na huyo mbunge ni amepata ajali kubwa sana wakati wa utawala wa Magufuli.
Okay. Ndio. Lakini tuambie kwanza hapo bwana, ni nani alipiga Tundu Lissu masasi?
Mbo, mimi ninavyojua ni kwenye utawala wa Magufuli alipigwa masasi.
Ndio. Ndio alipigwa masasi. Maanake acha tuseme kwamba Magufuli ndio alimpiga masasi.
Ndiyo, kwa sababu ni kwenye utawala wake. Sasa tusemeje? Kwa sababu alipigwa masasi kwenye utawala wa Magufuli, na watu ambao waliofanya ile kosa hawajashikwa, hawajatafutwa. Sasa tuseme namna gani?
Oh.
Kwa nini rais asifuatilie, asifanye, aonyeshe hata action fulani?
Aoneshe dalili ya kusema kwamba anafuatilia kesi.
Yeah. Yeah. Alafu jamaa alipoenda kulazwa, serikali bakamfuta ubungeni, bakamfuta posho. Ni kama serikali inahusika. Yule jamaa alikuwa anapinga sana serikali ya Magufuli. Na mpaka leo yuko anaipinga.
Okay. Anaipinga kabisa.
Shida tu ni moja. Upinzani wake iko napinga mtu mbaya, iko napiganisha wrong person. Angepiganisha labda Jakaya, angepiganisha labda Mkapa, Pepe Sonam, lakini Magufuli iko wrong, iko wrong, wrong.
Oh. Okay. Ndio. Iko strong.
Sababu Magufuli mwenyewe iko na anawafunika Mkapa, anafunika wakina Jakaya. Yenye iko nafanya papa, hapana. Ni mfano dunia mzima huu baba. Alafu Tundu Lissu labda Tundu Lissu angesubiri Magufuli amalize nani manda yake 10, miaka 10 ndo aje agombee.
Manda yake. Okay.
Pale angesema shida yake na gisi jamaa watu wangemuonea huruma, jamaa alipigwa na ni mbunge mzuri, ingeshika.
Ndio.
Lakini kwa kuwa ameenda kuingia ni wrong time ya Magufuli, papa, hakuna mtu Magufuli akitaka agombee tena miaka nyingine akimaliza miaka 10 akigombea tena atachaguliwa tena.
Tundu Lissu alipigwa masasi 10 na ngapi? 16.
16 papa.
Mtu mmoja anapigwa masasi 16 na hakukufa.
Ni Mbembe.
Ni Mubembe bwana.
Ni Mubembe.
Sijui nawaza.
Ni Mai Mai. How? Masasi 16 mwili.
16. Mtu mmoja masasi 16 lakini hakukufa.
No, huyu jamaa ni Mbembe. Ukiangalia sura yake, huyu jamaa ni Mbembe tu.
Ni Mubembe huyu.
Huyu jamaa ni, yani Babembe ni watu ambao wanakuwa na nani?
Ndio.
Dir na ni ba Mai Mai.
Ndio. Ni wa Mai Mai kabisa.
Alright.
Basi ndugu yangu, sisi hatuna ubaguzi yoyote na hatuko hapa kwa sababu ya mtu yeyote, lakini tunashukuru na tunakuwa tunasifu yale ambao mtu amefanya mambo mazuri.
Ndio, yeah. Kweli ukifanya mabaya tutakusifu.
Ukifanya fanya mabaya hatutakusifu, tutasema mabaya ulifanya, na ukifanya mazuri tutasema jamaa huyu amefanya mazuri.
Ulifanya, yeah. Ulifanya vizuri, yeah, kweli.
Kwa kweli Magufuli uliendelesha Tanzania mzuri, ulitumika vizuri sana, hata kama ulipiga Tundu Lissu masasi 16.
Kweli.
Hata kama ulimpiga masasi, lakini ulifanya mambo mazuri, sababu na hatujajua labda kuna ile ilitumwa na mpiga, na saa zingine sio wewe ama ni wewe, hatujui.
Kweli. Ni yeye kwa sababu ni kwenye utawala wake.
Ilikuwa ni kwenye utawala wako, yaani tunasema kwamba ni wewe ulimpiga masasi bo, lakini hata kama ulimpiga masasi, hata kama ulimpiga masasi, lakini ulifanya mambo mazuri, ulitengeneza Tanzania, population iko na amani, watu wako vizuri kabisa.
Yeah, hiyo ni automatic. Ndio. Kweli.
Na acha tuseme kwa leo, unaona mambo inaendeka je? Nani kabisa iko ana hit ule iko juu sana kwa mambo ya campaign?
Unajua kitu ambacho naweza nikakwambia tu ni kwamba nani Tundu Lissu hana vitu vya kuambia watu.
Oh.
Yeah, kwa sababu kwanza useme vitu ulivifanya. Yeah, anasema amefanya nini?
Aha.
Alafu ukiangalia hata umati tu, ukiangalia hata wasanii wako wana makampeni sisi tunafanya si nani sisemi iko nafanya kampeni zake, ni vitu ambavyo vinazidisha akili. Iko too high.
Kwa hiyo ni chama tawala, kwa tuseme tu hivyo, ni chama tawala. Tundu Lissu hawezi kumfikia Magufuli. Hakuna, haiwezekani. Hiyo ni ukweli.
Yaani Magufuli iko juu sana.
Tusemeshe ukweli, Tundu Lissu hawezi kumfikia Magufuli kwa chochote kile. Na kitu ambacho mimi niko naomba, chama hii CCM kwanza muiache. Kama mnajua kwamba miaka nenda miaka rudi Tanzania imekuwa nchi ya amani ni kwa sababu ya CCM. Ni kwa sababu mkichukua tena hii utawala wenu,
Ndio. Uamuzi mbaya ya kuchagua wrongly.
mkichukua watu wengi hamuwajui, hamjui ilani yao iko namna gani. Kwanza ukisikia basi sasa sasa wafanye serikali ya majimbo. Serikali ya majimbo kila jimbo, kila nani ijitawale.
Okay.
Uko unaona?
Oh.
Ndio sera ya Tundu Lissu.
Yaani federalisme mu français.
Yeah, yani hawa wanafanya vya kwao, vya kwao wanatoa ripoti. Na hiyo ni kitu kibaya sana ambayo kitakusababisha kutakuwa mpingano.
Ndio. Na hiyo ni kugabula nchi. Yeah, hiyo ni kugabula nchi.
Exactly. Patakuwa ukabila, haba ni Bahaya, haba ni Bakuria, haba ni hapa ndio kwetu.
Ndio.
Msituingilie huku.
Ndio.
Kutakuwa shida kubwa sana. Na ndio maana itakiwa wapinge sana hiyo serikali ya majimbo, wafanye inani ambao Magufuli kuna waambia. Wafuate ile tofauti na hapo kutakuwa shida kubwa sana mbele kwa ajili ya amani ya Tanzania.
Mbele tuendelee hii mada yetu, kuna mkongwe moja, mkongwe kabisa ama msanii moja mkongomani ambaye alitosha muziki yake na kaimbia Magufuli, na ye ni banamuita Sifa Machara. Sifa Machara alitosha nyimbo nzuri sana ya kuimbia Magufuli. Katika nyimbo zote kabisa zenye zilitoka kwa kuimbia Magufuli, ile nyimbo moja nilikubali.
Sema kweli.
Nilikubali.
Na mimi nisikilize.
Utaisikia.
Okay.
Acha usikie.
Haya, asante.
Ahahaha. Kwa niaba ya Wakongomani wote, ningewasihi wa Tanzania mfungue macho, mumchague Baba Magufuli sababu amependwa na dunia mzima, musije mkadanganywa. Huyu ni baba ambaye amekubalika nje na ndani ya Tanzania. Sisi tunaishi Kongo, tumeona, tumejua, tumethamini kazi ya baba lao Magufuli, amefanya vema ae. Kati ya marais wa bara la Afrika, huyo Magufuli amefanya kazi nzuri, ndio maana tunaimba wimbo twende. Enda mbele, nyuma yako, enda mbele baba, enda mbele, tuko nyuma yako, enda mbele baba. Watanzania muna bahati sana, yeah. Muna rais amefanya sifa nzuri Afrika. Kama ningemwona ningemupa zawadi. Nimewaomba mumchague Watanzania wote. Tanzania imekuwa kama Ulaya. Tunampenda sana Kongo. Atafanya vema kuliko jana, atafanya vema kuliko juzi. Kesho kesho yake utaona, mtashangaa. Baba wa wanyonge, Baba Magufuli, anapenda wote, Baba Magufuli, anaipenda Tanzania, Baba Magufuli, ana upendeleo, Baba Magufuli, ameipenda na kanisa, Baba Magufuli, anapenda na wanyonge wote, Baba Magufuli, amependa penda penda baba wa upendo. Tanzania muna bahati, anapenda majirani na Kongo nayo. Biso nyonso bakongole tolingi yo na motema moko. Ngai Sifa Machara nalingi yo na motema moko. Papa na ngai baba, Watanzania wote na Wakongo, wa Rwanda, wa Burundi, hatutarudi nyuma, tutasonga mbele, tutakuchagua. Watanzania fungueni macho, muchague, mutaona tena baba lao. Mwenye hana mguu achonge muti haeleze.
Asante sana Sifa Machara, msanii mkubwa kabisa wa Kivu.
Anaimbia wapi?
Yeye iko Kivu, iko Bukavu.
Oh, ameimbia nani?
Ameimbia Magufuli na iko Bukavu.
Mimi wazi kama ni wa Tanzania.
Si yeye si Mtanzania, yeye ni Mkongo kabisa.
Wow. Kwa kweli hiyo inaonyesha jinsi gani sio tu hana sifa Tanzania bali ni sifa ya dunia.
Yeye ni Mkongo. Yes. Ni sifa ya dunia yote.
Okay, mimi mwenyewe niko Las Vegas lakini naona mchango wa rais niko nauona.
Ndio.
Anaifanya Tanzania. Kuna siku nilionaga Masanja, mtu mkandamizaji, ni komedie mkubwa sana Tanzania. Alienda kwenye yale madaraja ambayo rais alijenga. Juu jamaa ni mwenyeji hapa Marekani, anapenda kuja kutembea. Anatupigia picha utafikiri ni New York. Ni Tanzania ingine miaka 5 ya rais papa.
Kabisa ndugu, kama uko Tanzania kwa kweli muko mbali.
Kweli. Kweli.
Magufuli alifanya mambo mazuri na ndio kwa maana tunawatapa.
Alitoa pesa mifuko ya watu akaiweka serikalini ifanye kazi.
Ndio. Akaiweka serikalini kabisa.
Ulikuwa unakutana watu, mtu mmoja shule walimu ni wako 50, ila wenyewe wako active ni maybe 25, ingine 25 yote ila zinazokuwa zinaingia mifuko.
Ndio.
Mwalimu akitoka akikufa hawamripoti, hela inakufanya nini?
Inakuwa inaenda kwa
Iko nakuya tu wa directeur wa nani. So hiyo hela yote ilichukuliwa yote ikaenda serikali, iko najenga sasa mareli, iko najenga mabarabara, kuna madaraja kali kali. Papa.
Tanzania. Kwa kweli najua kwamba mko mnaendea kufikiria South Africa.
Kweli.
Mtaendea na mtafikiria hapo. Sababu gani? Sababu mko na government nzuri ambayo inawasikia na inafanya yale ambayo inafanya malalamiko ya nchi, malalamiko ya population ambao gisi muko. Na kwa kweli niliona kwamba na nyinyi mnapenda Magufuli sana, sababu niliona ma music mingi zilitoka juu ya Magufuli, basanii mingi wa mafilamu walitosha wanafanyia Magufuli campaign.
Campaign. Kweli.
Kwa kweli ilikuwa kitu moja cha kufurahisha sana. Bamama mtusimame kwa kuenda nyuma ya Magufuli, na sisi tuko Marekani lakini na hatuna uwezo ya kumchagua, lakini tungimchagua kabisa.
Kweli.
Lakini kwa wale wote ambao wako wanatosha kama vile Sifa Machara ambaye anatosha muziki, kwa kweli tunamuunga mkono sana Sifa Machara. Acha siku moja tuombe Mungu tu tuone namna gani tunaweza kukualika Marekani ukija kutupigia kwanza. Tutingizike kwanza hapa na sisi kwa hii nduli yako ambayo unapiga kabisa.
Kweli, kweli kabisa.
Na najua kwamba huko unafanya mambo mazuri. Nilisikia unatosha ma music mingi sana za Olive Lembe, za nani, na kwa kweli unafanya mambo mazuri, sababu inabidi kuwaunga wa leaders wetu mkono, na tunashukuru sana kwa ile. Na acha turudie sasa katika mada yetu ya Magufuli, namna gani iko anaendelea katika kampeni yake. Lakini sasa kwa kweli niliona nani kikao cha nani cha Tundu Lissu, naye anahiti bwana, sababu wote walikuwa wengi sana.
Unajua raia wako namna hii. Raia kama mtu anakuja, wanakuja kuangalia. Ndio wali
Sikia sasa mambo nataka sema. Yaani unataka sema kama raia hawakuwa na position.
papa kama nani huyu Lowassa, kama Lowassa hakupataga urais mwaka nani ila mwaka juzi, papa, ukiangalia umati wa Lowassa alikuwa nao, sisemi ilikuwa haifiki.
Hawana position yoyote. Mwaka juzi.
Lowassa alikuwa na watu mvua, lakini ma grand surprise hakupita. Nikasema basi kama hawajua, alafu walikuwa wameungana, walikuwa wamefanya muungano wa vyama vya wapinzani vyote, wakachagua Lowassa mmoja, papa, hawakupita. Nikasema kwa sasa hivi wapinzani tena Tanzania never, hakuna, hakuna.
Lakini sasa ndugu yangu,
Wale maraia wakisikia leo kuna kikao cha mtu fulani, wanaenda.
wanaenda.
Basi tawaweza watu
Sasa manake na nyinyi bandugu zangu we, bandugu zangu, na nyinyi mna confuse wa leaders wetu.
yeah, anajiona niko na umati wa watu papa, hata Trump, hata nani, watu wote.
Kumbe hana.
Oh, akifika tu
Trump ama Trump?
Wewe bwana.
Ah, tuko Kiswahili. Tuko Kiswahili.
Oh, okay.
Atuongee Kiingereza, ndio maana ni Trump.
Oh, okay. Okay. Trump. Trump.
Lakini sasa mbona hebo batuimbii si watu wa huko, abaimbie ba leaders wetu. Lakini balimbiaga Obama, eh?
Balimbia Obama.
Okay.
Yeah, balimbiaka Obama.
Sawa, ni sawa, mlimbiaga Obama, Trump muimbii.
Eh, hampende Trump.
Christian Bella muimbie Trump. Hawa mpendagi labda. Watu kwenye Trump leo, tuko kwenye siasa ya nani?
Toke kwenye siasa ya Magufuli na Lissu.
Siasa ya Tanzania na Tanzania. Ya kikubwa tu ni kwamba Tanzania inaendelea vizuri, hatuna nani, hata kama kweli kuna ukandamizaji, sababu Magufuli kweli hataki upinzani, iko hataka sasa nani iendelee.
Ndio. Yes. Yaani naye anataka enda ndani ya dictatorship.
Magufuli ni dikteta.
Oh. Eh.
Huyu jamaa.
Sasa tena umegeuza mambo bwana. Umegeuza tena mambo bwana. Umegeuza mambo.
Ukweli unasemewaga.
Eh.
Jamani, tuseme ukweli. Magufuli pima ufanye nyenyenye mbele yake. He?
Ah, sasa manake hii watu yenye mambo ambayo iko nasemeka ya kwamba Magufuli aliua watu ndani ya bunge lake ama ndani ya government zake, anawaua kwa siasa siasa, yaani ni kweli ama ni uongo?
Hiyo ya kusema hivyo labda aliwaua sio kwa kukata vichwa, lakini ni kuwaweka kwenye nafasi zao. Ya watu kwa wanajiinua sana.
Oh, okay.
Sasa aliweka watu kwenye nafasi zao.
Oh, yani anawatia kwenye nafasi zao kabisa.
Yeah, kusema ya kusema ya kuomba atusikie tu kuna mtu alipoteza maisha.
Ndio.
Ya Tundu Lissu ilikuwa iko grave, ilikuwa iko hadharani, alipigwa masasi.
Okay.
Ndio tukasema kama ni rais ndio mwenye alimpiga masasi kwa sababu ni kwenye utawala wake.
Wake.
Ulisha kuona Kabila anachukua masasi iko naua watu.
Awe hapana.
Lakini bale watu walikufa kwa nani ya Kabila, bodi iko kichwa nani?
Bote biko kukichwa ya Kabila.
Kabila ndio alibaua kwa sababu balikufa kwenye utawala wake.
Ndio. Yes.
Yeah, na mtu mara atakufa kwenye utawala wa Magufuli, yeye ndio atakuwa amemuua. Ndio si inavyokuwa. Hiyo ni kweli, na ninavyojua kwa kweli ya siasa kwa sasa hivi Magufuli atapita. Sasa hatujui akishapita Tundu Lissu atahama.
Ama ataendelea katika politiki ama ata change career yake.
Hebu tuambie mbona unatutizama. Tundu Lissu alirudia Tanzania kwa ajili ya mambo ya kugombea.
Ye alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa Tanzania ndio alikuwa anaishi.
Oh, okay.
Alipopigwa masasi akaenda kutibiwa nje.
Oh.
Alichafua sana Tanzania. Yaani aliongea vibaya Tanzania.
Oh.
Sasa amerudia hii wakati wa kampeni ili aweze kunani kugombea.
Okay. Ili aweze kugombea. Oh.
Ndio sasa je, sasa kuna haya mawili.
Yaani alikuwa kwenye nchi za Ulaya.
Kama akishindwa ataenda kukaa Tanzania au atakimbia tena. Sababu hatakuwa na usalama wote pale Tanzania.
Hiyo ni swali ambayo tunakupatia mpendwa wetu.
Andika comment hapo.
Uandike chini hapo, andika chini. Je, Tundu Lissu akishindwa ataenda wapi? Utuandikie hapo.
Swali la pili.
Aha.
Tundu Lissu akishinda uchaguzi, Magufuli atakimbia nchi au itakuwa namna gani?
Sababu ni maenemi.
Wabaya sana. Yaani
Magufuli, Tundu Lissu ni maadui. Aha. Sasa umoya akishinda mwingine atakuwa wapi?
Hapo sasa.
Tuandikie.
Hata kwa sababu ya FCC na Kashi hapana.
Ehe.
Hapa wenyewe wanawindana sio tu kipolitiki, hata kiusalama.
Hata kiusalama.
Yeah, hata kwa sababu jamaa alipigwa masasi kwa wakati wa Magufuli. Na maana hilo Magufuli ndo alihusika. Na maana lazima atalipiza kisasi. Ndio jamaa atembee tena mzuri.
Oh. Ndio.
Ya atembee sasa mzuri. Yaani ni kilema kabisa.
Ni kilema sasa kwa saa hii.
Yaani kilema kabisa.
Oh, okay.
Ya, na kama akishinda, je, Tundu Lissu atarudia bungeni?
Na ni swali tena.
So mambo ni mambo ni wambo huko pale tusaidie mawazo pia. Itakuwa namna gani? Andika hapo chini tu, afu tutajua tutaweza kukujibia.
Kitu kizuri hakikawi yake.
Kweli, kweli.
Na kwa kweli tunataka kukuacha sababu ya muda yetu, lakini roho zetu ziko pamoja na wewe, wewe ambao uko unatuangalia, wewe ambao uko unatusikiliza na wewe ambaye unatufuata moja kwa moja. Sasa usisahau kusubscribe.
Kweli.
Hapo chini tu subscribe ili uko unapata yale yote ambayo tuko tunatoa. Tukitoa video unaipata. Tukitoa video unaipata. Yaani utakuwa updated kwa kila wakati. Usisahau kusubscribe hapo chini na ulike na kushare social media zote tia, ili watu wapate yale ambayo inatoka kwako na wewe.
Na kushare kwenye social media zote, ku Facebook.
Ndugu mpendwa msikilizaji, tunakatia mahali hapa, tunaenda manyumbani, lakini acha Mungu akuwe pamoja na wewe. Wewe ambao utaenda kuvote Tanzania, Mungu akubariki, akuwe pamoja na wewe wakati utakapotia, tia Magufuli. Na sababu najua kwamba kwa kweli Magufuli ni mtu mzuri. Na sisi huku Marekani, hey, le 3 Novembre hapa.
Nisaidie na mawazo, ni vote nani?
Ah, bwana we. Mimi ndio utauliza hapa.
Watu vote nani bwana?
Ndugu mpendwa msikilizaji, Marekani tuvote nani?
Unajua ndugu yangu, hii swali I'm serious.
Ah, mada yetu inaisha bwana.
Okay. Kadogo tu, kadogo tu. Papa, mi niko serious kwa hili jambo.
Aha.
Trump kula hatutaki kuchagula Trump. Sisi tuko Democrat. Tunataka tuchagule Biden, Joe Biden. Lakini sasa wao ndio wako wanaleta vita, ndio wako wanaleta vita mu mapays de Grands Lacs. So ni chama cha Kagame na banani na Kabila. Na tena Trump alipopata Kagame hawakuelewana. Unaona?
Ndio.
Na maana yeye ni ba Clinton na ndio ba Democrat.
Ndio. So njoo kwa maana unakuwa confused, uchague nani?
Nichague ba Democrat balete vita Kongo tena. Au nichague benye abapendani na bale watu.
Ndugu mpendwa msikilizaji, we tuandikie hapo chini kama unapenda hii mada before 3rd November tuko tumeizungumzia, wewe uturuhusu tuandikie hapo. Kama hauandike hataizungumzia, ukiandika tutaizungumzia. Asante sana na Mungu akubariki. Bye.
Thank you so much.
Kende liboso, toza nsima na yo. Kende papa ya bana Magufuli. Oyo eza Lingala, hii ni lugha ya Kilingala wa Tanzania tunawapenda.